Kuna kitu tu nilikuwa nataka kuongezea hapo.
Cha hii mjadala huu wa makipa, wa kipa.
Mimi sioni kama kuna shida. Kwanza, kwa nini uwe na shida wakati tayari magolikipa unao? Unless tuambiane kwamba tunataka kipa anacheza Simba ama Yanga.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwa kuongezea tu, nataka niongezee kitu kingine hapo kidogo. Tunazungumzia ukosefu wa makipa. Sijajua wa ubora kiasi gani, lakini nadhani standard ambayo tuko nayo sasa hivi ni Aishi ndio ambaye ana set the standard, sio? Swali langu la msingi linakuja tunapozungumzia makipa, makipa ni wanafunzi. Walimu wa makipa je, tunao? Maana Tanzania tumejikita kwenye kuzungumzia makipa.
Je, walimu wa makipa tunao?
Walimu wa makipa wa maana tunao?
Nao. Swali hilo nalo.
Hilo swali lazima tuulizane. Tutajiane hapa makocha wa maana magolikipa. Sasa hivi unajua hata timu ndogo zina makipa wa kigeni, makocha wa makipa wa kigeni.
Unanichanganya kidogo Job.
Na kuchanganya nani?
Katika eneo hili kwani hawa magolikipa wetu wanabaguliwa, hususan hawa ambao timu zao zina makocha wa magolikipa wa kigeni. Kwani wanabaguliwa? Hawa si wana train wote kwa pamoja na wenzao? Au wewe unamaanisha nini?
Hujanielewa hoja yangu.
Yaani wewe hebu ehe.
Hoja yangu bado hujaipata vizuri. Hoja yangu ni kwamba wakati tunaendelea kuzungumzia swala la uhaba wa magolikipa, tujue kwamba huu uhaba wa magolikipa pia nao unasababishwa kwa kutokuwa na makocha wazuri wa magolikipa. Hapo sio kama mnanielewa? Mnanielewa vizuri eh?
Hapo tumekuelewa.
Kwamba tuna uhaba pia wa makocha wa makipa, na ndio maana hatuzalishi makipa wa maana. Kwa sababu hakuna mpira unaochezwa bila kipa.
Hakuna.
Si ni kweli? Kuanzia kwenye grassroots huku chini hakuna mpira wa miguu unaochezwa bila Sasa kwa nini tushindwe kuzalisha makipa wazuri?
Kipa.
Na katika kila level kuna makipa wanacheza. Maana yake tunakosa makocha wazuri wa goalkeeping. Tunaelewana? Na ndio maana tunashindwa kuzalisha bidhaa iliyo bora. Mbona nafasi zingine hatupati uhaba wa hivyo? Japokuwa ndio upo, lakini haulingani na huu tunaozungumzia hapa makipa. Unajua tumekuwa na uhaba tunaozungumzia kipa, striker. Ni kwa sababu pia hata kwenye hizo nafasi za ufungaji, unajua siku hizi kuna hata walimu wa ushambuliaji, eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Sasa sisi waga tunacheza tu kwamba wewe ni nafasi yako, tunaassume utakuwa unajua kufunga, tunaassume wewe training unazofanya na watu wengine hapa ufanye, lakini wale pia wanahitaji extra work, kama vile ambavyo magolikipa muda mwingine wanatengwa wanafanya mazoezi yao, hata washambuliaji pia wanapaswa kuwa na vitu kama hivi. Lakini sasa sisi maeneo hayo mawili hatuna elimu ya kutosha, hatufundishi vya kutosha, hivyo hatuwezi kuzalisha kilicho bora. Kwa lazima tujue chanzo cha kustaki kwetu kiko huku. Tusianze kuangalia tu tulipoangukia na tunaanza kuongea saizi hatuna magolikipa au tuna uhaba hivi na hivi na hivi. Uhaba huu unasababishwa na kutokuwepo na walimu wa kutosha wenye ufanisi wa kutosha, na kama wapo basi hawapewi nafasi ya kutosha kutengeneza hicho ambacho sisi tunapaswa kukipata.